Simba inakaribia kumaliza mchakato wa kumpata kocha mpya kuiongoza timu hiyo baada ya Disemba 2, 2025 kuachana na Dimitri Pantev kwa makubaliano ya pande zote mbili. Katika mchakato huo wa kusaka kocha, Simba ilikuwa kwenye mazungumzo na Mohamed Sahel, raia wa Tunisia, ambapo inafahamika kuwa upande wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo ilimtafuta akitaka kujua utayari wake wa kuifundisha timu hiyo na maslahi kwa ujumla. Kocha huyo ambaye amewahi kuifundisha US Monastir ya Tunisia, kwa sasa hana timu tangu Julai 22, 2025 alipoachana na klabu Africain ya huko huko Tunisia. Mtoa taarifa kutoka Simba alisema kuwa mazungumzo na Sahel yamekwama kutokana na maslahi makubwa aliyohitaji kocha huyo, tofauti na bajeti iliyowekwa kipindi hiki ambacho klabu inapambana kubana matumizi. Nikinukuu chanzo hicho kimesema kulikuwa na hayo mazungumzo, lakini ni kama imeshindikana kwa sababu ya maslahi makubwa ya kocha tofauti na bajeti ya klabu iliyopangwa. Kwa sasa uongozi unaendelea na mchakato kuhakikisha kocha anapatikana kwa haraka ili pindi timu ikirudi mazoezini mwisho wa mwezi huu, basi kila kitu kiwe kimekamilika. Mwisho kunukuu. Kwa sasa Simba inahitaji kocha ambaye hana gharama kubwa na angalau akubali kulipwa dola 15,000 sawa na shilingi milioni 37 kwa mwezi. Hesabu za Simba kwa Sahel zilikuwa ni kumpata kocha huyo ambaye mbali na ubora wa mbinu zake, pia kuifahamu kwake vizuri Esperance ambayo atacheza nayo Januari mwakani katika mechi mbili za ligi ya mabingwa Afrika kundi D, ugenini na nyumbani, kutokana na kuwahi kufundisha soka nchini Tunisia inapotokea klabu hiyo. Hata hivyo, Simba iliweka mtego ikimkosa Sahel, basi ibaki anga hizo hizo za ukanda wa Afrika Kaskazini kusaka kocha atakayekuwa anafahamu mbinu za timu za Waarabu, iwe rahisi kutoboa atakapokutana na wapinzani wao hao. Kushindwana na Sahel, Simba imerudisha majeshi kwa Miguel Gamondi ambaye kwa sasa ni kocha mkuu wa Singida Black Stars, pia ni kaimu kocha mkuu wa Taifa Stars, akiwa na kikosi hicho kinachojiandaa na fainali za Kombe la Mataifa Afrika AFCON 2025 zitakazoanza wikendi hii nchini Morocco. Mbali na Gamondi, Simba inatajwa kumpigia hesabu kocha wa zamani wa Burkina Faso aliyekuwa akimnoa Stephane Aziz Ki, Hubert Velud. Kwa Gamondi pia Simba inamlenga kocha huyo kutokana na kulifahamu vizuri soka la Tanzania, hali ambayo kama akitua hapo haitamchukua muda mrefu kuzoeana na wachezaji. Pia ana uwezo mkubwa wa kuiongoza timu katika mashindano ya kimataifa, akifanya hivyo alipokuwa na Yanga ilipocheza robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa 2023-24, kisha 24-25 akaifikisha makundi ya michuano hiyo, akasepa kabla ya hatua hiyo haijaanza. Msimu huu ameiwezesha Singida Black Stars kucheza makundi ya kombe la shirikisho Afrika kwa mara ya kwanza. Nikinukuu chanzo hicho kimesema Gamondi anaifahamu vizuri Simba na wachezaji wengi waliopo, hivyo itakuwa rahisi kwake akipatikana kuja kuifundisha. Kwa sasa Simba inahitaji kocha wa haraka ambaye ataiongoza timu katika maandalizi kuelekea mechi zijazo za CAF, hivyo Gamondi ni mtu sahihi akipatikana. Hata yeye mwenyewe ameonyesha nia ya kuja Simba, hivyo anasubiriwa akimaliza majukumu ya kuiongoza Taifa Stars kisha amalizane na waajiri wake wa Singida ili atue kwetu. Mwisho kunukuu. Mchakato huo ulikuwa na orodha ndefu ya makocha akiwemo Steve Barker wa Stellenbosch Afrika Kusini, ingawa inaelezwa amehitaji fedha nyingi kwenye malipo yake, wakaachana naye japo alimuhitaji sana.